Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe Nyavuni TV, pia kubonyeza alama ya kengele iliyoko chini ya video hii. Nyavuni TV kwa habari za kimichezo.
Na habari hii inasema Simba Day unyama ni mwingi, Simba Day unyama ni mwingi, full house pale kwa Mkapa tayari. Mashabiki wa Simba wamekwisha kukata tiketi za kujaza uwanja mzima, wakivunja rekodi ya kuweza kumaliza kukata tiketi hizo kwa kuweza kukata tiketi kabla ya siku tatu, uwanja umekuwa full house. Kunako ukurasa 6 wa gazeti Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Simba yaweka rekodi mpya Tanzania, yageuka gumzo Afrika nzima. Katika ukurasa 6 na ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Pacome Aziz Ki kivumbi na jasho. Pacome na Aziz Ki ni kivumbi na jasho. Huku mechi ya kirafiki leo hii Jumamosi ambako Manchester United anashuka dimbani kuweza kuipiga na kikosi cha Lens, mchezo ambao utachezwa majira saa 8 na dakika 45 za mchana katika uwanja wa Old Trafford ndiko ambako mchezo huo utaenda kuchezwa. Na tukiachana na gazeti hili la Mwanaspoti, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa pamoja na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji wa kikosi cha Azam FC sio mwingine anaitwa Feisal Salum Feitoto, na habari hii inasema mambo fresh kule kunako kikosi cha Azam FC. Feitoto pamoja na Yannick Bangala Litombo wapiga tizi la maana, hapa kuweza kufanya makubwa ndani ya kikosi cha Azam FC. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika swala la golikipa wa Simba kuwashangaza mashabiki Simba Day. Swala la golikipa wa Simba kuwashangaza mashabiki wa Simba Day, kumtangaza golikipa mpya siku hiyo, watoa sababu kuweza kumwalika Samia. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika Yanga tunaitafuta ngao yetu ya jamii Tanga, Yanga tunaifuata ngao yetu ya jamii Tanga. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Brighton ya kazi ya chefu katika mchezo wako Kaideo. Katika ukurasa 6 na gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari, kuna habari picha hapo ikimuonesha aliyekuwa mchezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, namuona hapa Jonas Gerard Mkude, lakini kwa mbali namuona hapa mchezaji Kibu Dennis pamoja na Saido Tibanzogi, pasipo kumsahau Clatous Chota Chama. Na habari hii nasema balaa la Chama Luizi ngoma nzito, balaa la Chama na Luizi ngoma nzito huko ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, huku Ngushi apiga mbili konkoni moja, Yanga Sport Club yashinda 6 kwa 0. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rais Samia mgeni rasmi siku ya Simba Day. Rais Samia mgeni rasmi siku ya Simba Day, huku kiungo mpya Simba amwandalia ufungaji bora Baleke. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Machinga. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Wamachinga kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inasema Rais wa Tanzania kuwa mgeni rasmi ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba siku ya Simba Day, huku Tanzania yatoa ubingwa wa CECAFA Under 18 kwa timu ya wanawake. Rais Samia mgeni rasmi siku ya Simba Day Jumapili, huku Baraka Majogoro ajiunga na Chippa United ya Afrika Kusini, na Grace Mwakamele aingia katika fainali za ndondo Afrika baada ya kumdunda Msenegero. Katika ukurasa 7 wa gazeti La Mwana Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Machinga, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili la Jamhuri. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Jamhuri kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa zikionyesha wachezaji wa kikosi hiki cha Singida Fountain Gate FC wakiendelea kujipasha, lakini pia kuweka vizuri misuli yao kuweza kuendelea kujiandaa na mchezo wa ngao ya jamii kule Tanga. Na habari hii inasema Singida Fountain Gate yajipanga kafu si mchezo. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti hili linasema kwa nini hatimiliki ni muhimu kwa wasanii. Kunako ukurasa 9 wa gazeti la Jamhuri ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Jamhuri linaandika Simba Sport Club yapania kuweza kufanya balaa kunako mchezo wa ngao ya jamii, huku hapo kesho katika siku ya Simba Day surprise kibao wakipanga kuweza kumtambulisha golikipa wao mpya ambaye ataenda kuhudumu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ukurasa wa 9 wa gazeti hili la Jamhuri ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi.